The opposite.
Na mtazamaji, walipa ushuru watalipia zaidi viongozi wao. Hii ni baada ya rais, naibu wake, mawaziri, wabunge, wawakilishi wadi pamoja na maafisa wengine wa serikalini kuongezewa mishahara kuanzia mwezi huu. Na nyongeza hiyo ya mshahara inajiri wakati Rais William Ruto anakabiliwa na shinikizo kutoka kwa umma na wanaofanya maandamano wakitaka gharama ya juu serikalini kupunguzwa pamoja na ushuru ambao umekuwa mzigo kwa wananchi. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Walipa kodi wataumia zaidi kwa kulipa ushuru huku mishahara mipya ya mawaziri, wabunge, magavana, wawakilishi wa wadi na maafisa wengine wakuu wa serikali ikitarajiwa kupanda mwezi huu. Nyongeza ya mishahara inaendana na notisi ya tume ya kuhesabu mishahara ya tarehe 9 Agosti mwaka 2023. Katika notisi hiyo, tume ya kuratibu mishahara ya umma kuwaumiza walipa kodi baada ya kuongeza mishahara ya maafisa wa umma. Hata hivyo, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakisalia kupata mshahara wa hapo awali. Mawaziri wanapata zaidi ya shilingi 30,000 zaidi. Viongozi wote wa siasa sasa wanapata vinono huku Wakenya wengi wakilalamika gharama ya juu ya maisha. Kadhalika, kuna marupurupu mapya kwa viongozi tofauti, ingawa notisi hii iliwekwa mwaka jana. Nyongeza hiyo itakuwa ikiongezeka kwa miaka miwili kuanzia mwaka jana, na sasa rais, naibu wake na mawaziri mwandamizi na wengineo watapata marupurupu mapya. Katika nyongeza hiyo, mawaziri, mwanasheria mkuu na makatibu wa mawizara wakipata mkopo wa gari wa hadi shilingi milioni 10 na helani ya hadi shilingi milioni 40. Nyongeza ya mshahara huo mpya ikiongezwa wakati Rais Ruto anakabiliwa na maandamano kutoka kwa umma wanaotaka apunguze gharama pamoja na ushuru ambao umekuwa mzigo kwa wananchi.